Mabinti, be careful na kile unachovaa. Kuna mtu akikuona, niliwaambia watu hapa, achana na hizo nguo za urithi, mara unapewa dera, mtu kamaliza kujifungua anakuachia dera na wewe unavaa tu. Kuna nguo nyingine zinakupa nuksi. Vaa kama binti aliye sokoni. Mtu akikuona anasema, "Ah, huyu ni binti, inaonekana hajaolewa." Lakini ukivaa dera mtu anasema, "Huyu si mjamzito." Kumbe ni dera tu la ukoo umepewa na mama yako. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Packaging is very important, especially kwa mabinti. Usivae nguo yoyote, usisuke msuko wote. Kuna misuko ya wamama wastaafu. Sasa binti una miaka 23 unasuka msuko wa mstaafu. Unajua pasta bajeti, si dada unakaa na nywele miezi 3 dada. Ngoja nikwambie, kiuhalisia kabisa vihitaji maombi, havihitaji mifungo, vinahitaji tu ufahamu. Angalia unavaaje dada. Dada mwingine hata kalipstiki anaona ni dhambi, hata kawanja, hata nyusi zimefunika mpaka zinakuja kufunika macho, hata kutinda tu dada kazi. Kuna watumishi wameokoka, lakini kusugua kwake meno ni mtihani, mpaka ajue anaenda kwa daktari wa kinywa. Vijana na mabinti, ninyi mko sokoni, namna utakavyojiweka itaathiri kesho ya kwako.